Praise the Lord.
Furaha mara nyingine kuwa pamoja nanyi.
It's a joy another time to be with you.
Bwana amekuwa ni mwema kwetu.
God has been good to us.
Naweza kuona kila mmoja wenu akiwa anafurahi ndani ya Bwana siku ya leo.
I've seen each and every one of us being happy in the Lord today.
Siwezi kupatia shetani nguvu siku ya leo,
I can't give the devil credit today,
lakini naweza kumpatia Mungu ushindi siku ya leo,
but I give all the victory to God.
nikisema kwamba sote tu wazima katika jina la Yesu,
When I say we are all okay in Jesus' name, and God has been really good.
na Bwana amekuwa ni mwema. Naamini ya kwamba wakati umeenda sana, hata ningesema tu ushindi kwa iweze kuja nao tuweze kutolea sadaka,
I believe time is much gone. I could have just said, Shindi Choir, come and sing, and then we give our offering.
lakini ni vyema kwa sababu ni mapenzi yake Bwana.
But it's good because it's the will of God.
Tunaamini ya kwamba Bwana amekuwa amepanga, na chochote ambaye tulikuwa nafanya ni kulingana na mpango wake Bwana, na hakika mlikuwa katika ile mpango ya ile kile ambaye nilikuwa nataka kufundisha.
I believe that God had planned, and everything that we are doing, it was according to his plan. And you are in on the plan of what I'm going to teach.
Kwa hivyo ilikuwa inafaa tu tuseme amen
So we were just to say amen
na tuzidi kumwabudu Mungu.
and continue worshiping God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana atukuzwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa nataka tu tujijenge kidogo siku ya leo.
I wanted us to build ourselves for a moment.
Naamini ya kwamba leo ilikuwa ni mwalimu mwingine ambaye ni dada Mama Kenya.
Today we were to have another teacher who is Mama Kenya.
Yeye ndiye alikuwa afundisha siku ya leo, lakini alikuwa haijihisi wema.
She was to teach today, but she's unwell.
Lakini Mungu amekuwa mwema, amekuwa mshindi na yeye ni mzima.
But God has been good. She's okay. She's recovering.
Bwana na asifiwe.
Amen.
Najua wiki jana nilikuwa sijamaliza mafundisho yangu,
I had started some teachings and I didn't finish last time.
lakini sikutaka kuwachosha siku ya leo.
So I didn't want to put much on you today.
Naiweka siku nyingine kwa sababu inahitaji wakati.
I put it for another day because it requires a lot of time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini ya kwamba nitaendelea jinsi vile nitakuwa napata nafasi huo.
I believe I'll continue as I get time.
Naamini ya kwamba pengine tutaenda 2, 3, 4 mawiki na safari tatu ndio pengine niweze kufika nusu.
I believe we'll go like 3 times so that I can reach half of it.
Lakini leo nataka kuwapatia tu release kidogo.
But today I want to give you a little bit release.
Asante yule alikuwa anaongoza nyimbo siku ya leo.
Thank you for the one who was leading songs this morning.
Alikuwa anafundisha jinsi vile alikuwa anafundisha, kwa hivyo nilimpatia wakati dakika 15.
He was teaching as I was teaching, and I gave him 15 minutes.
Kwa nini tunamwabudu Mungu?
Why? Why do we worship God?
Hiyo ndio mafundisho ama hiyo ndio swali ambayo nitakuuliza usiku wa leo.
Those are the teachings, that's the lesson that I want to teach today.
Kwa nini tunamwabudu Mungu wetu?
Why do we worship our God?
Niliweza kufurahiwa katika nyimbo mbili ambazo zilikuwa za mwisho.
I was so pleased and happy with the two songs were sung.
Niliona kwamba kila mtu aliweza kuguswa.
I saw everybody was touched.
Niliona kwamba watu walikuwa wanaanza kujitoa mbele zake Bwana,
People were giving up themselves to God
kwa sababu nyimbo ilikuwa inamuinua Mungu wetu jinsi vile alivyo.
because the song was lifting our God the way He is.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nyimbo inasema kwamba yeye ndio mkuu, yeye ndio mwenye uwezo, yeye ndio mwenye ushindi na anafaa sifa kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ya wema wake.
The song says that He is great. He is able. He has the victory. And He deserves praise because of His greatness, because of His goodness.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio sababu tunamwabudu Mungu, na hiyo ndio sababu alituumba.
That's why we worship God. And that's the reason of making us.
Niliona mikono ikianza kufanya namna hii, nikafananisha na ile miti ambayo Mungu ameumba.
I saw hands going. I liken to the tree that God created.
Wakati ambaye baridi huwa inaipiga
When wind is blowing,
miti, huwa inatukuza Mungu kwa ile uwema wake.
the trees worship God. So His presence.
Na je, kama miti inaweza kumtukuza Mungu ambaye tunasema haina uhai,
And if the trees can worship God, and we say that they don't have life, but we have life with us, and we don't worship God.
lakini sisi tuna uhai, lakini hatuwezi kumtukuza Mungu. Lakini ninafurahi usiku wa leo, wakati nyimbo ilikuwa inamuinua Mungu wetu, tuliweza kuona ukuu wake.
But I give thanks to God, because when we were singing to God, we started seeing the glory of God.
Tumeileta karibu na sisi, tukaona vile Mungu ni mkuu.
We have brought it near. And we have seen how good God is.
Yeye ni muumba, yeye
He is created.
He created you.
Yeye amekupatia pumzi, anafanya mambo za kiajabu,
He has given you breath. He does amazing things.
anastahili sifa.
He deserves the praise.
Na ni mtu mmoja tu ambaye aliweza kujua kwamba Mungu anastahili.
And it's only one person who knew that God is worthy.
Ukimwangalia Daudi katika maandiko zake,
If you look at David in his writings,
hakika anamuinua Mungu.
for sure he lifts God.
Bwana asifiwe. Na Mungu aliweza kumtokea Daudi, na ndio sababu akaweza kupakwa mafuta.
Amen. And God appeared to David. And that's why he was anointed.
Hakuna mtu alikuwa na tumaini katika nyumba ya Jese
Nobody had a hope in the house of Jesse
ya kwamba kuna mtoto ambaye anaweza kuitwa Daudi, lakini Mungu alimjua ya kwamba ni mtu aina gani.
that there will be a son called David. But God knew him, that is of which kind of a person was.
Kwa hivyo Mungu alimjua kabla akiwa bado mtoto, na ndio sababu nilinua vijana ya kwamba Mungu anastahili aingie ndani ya mioyo zenu na muweze kumjua huyu Mungu.
And God knew him before he was born. And that's why I was talking to young people, that God should enter into your hearts and know God. Amen.
Andiko inasema kwamba Daudi alimtukuza Mungu akiwa mfalme, akaenda mpaka uchi, lakini ule uchi wake hakujua.
The scripture says that David glorified God as a king. He went naked, but while he was naked, he didn't recognize it.
Wewe fikiria vile mfalme anavyovaa,
Just think how the kings were.
lakini nguo ianguke naye asijue.
But the clothes goes down, but he didn't realize it.
Ni ya kwamba mawazo yake yote, akili yake yote ilikuwa kwa Mungu.
All his mind was to God. Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo ni muhimu kumtukuza Mungu
So it's so important to praise God.
wakati unapokuwa na shida.
When you have troubles, when you praise God,
Unapomtukuza Mungu unakuta kwamba nafasi nyingine huingia ndani ya roho yako, na unajikuta kwamba wewe ni mshindi kwa sababu yu karibu na wewe.
you get another chance into your life. And you find yourself being a victor because God is with you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo katika hizi wiki mbili ambaye zimepita, mmejaribu kidogo.
So with these 2 weeks that has passed, you have tried a little bit.
Bwana asifiwe.
Amen. You have tried.
Mmejaribu. Naamini ya kwamba kuna wengine wamekuja mahali hapa, lakini bado akili zao ziko mbali, hawajajua kwamba kanisani.
I believe that there are others who have come here, but their mind is still far. They have not recognized that they are in church.
Lakini wakati wataanza kumtukuza Mungu, yale mawazo ambayo iko ndani ya mioyo zao, yale shida ambayo iko ndani ya mioyo zao, Bwana atakuja na ataisafisha wakati ambaye atakuwa anamtukuza Bwana.
They have started ignoring God and their thoughts and the problem in their hearts. God will come and wash them when they will start worshiping God.
Na hiyo ndio sababu yuko mahali hapa, ya kwamba usirudi jinsi vile ulivyokuja.
He's here. Don't go back the way you came.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kazi bure kama sisi watu wa kiroho, Mungu asiposhuka hapa, chochote ambaye tunafanya imekufa.
It is in vain. If we spiritual people, if God will not come here, anything that we do, it is dead.
Kwa hivyo kuleta uwepo wake Mungu sio rahisi.
So bringing the presence of God is not easy.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mpango yote ambaye tutatenda mahali hapa, kama utarudi na magonjwa zako, kama utarudi na shida zako, bado ni kazi bure kuja kanisani.
Every plan that you are going to do here, if you go back with your sickness, with your problems, it's just in vain coming to church.
Na nina hakika ya kwamba wiki inayokuja huwezi kurudi kanisani,
And I believe the coming week, you will come to church.
huwezi kurudi kanisani kama unakuja na mzigo wako na unarudi na mzigo wako.
You will not come back to church. Because you come with your burden and you go back with it.
Sisikie amen.
I can't hear amen.
Sisikie amen.
I can't hear an amen.
Hata usiposema amen, Mungu anajua.
Even if you don't say amen, God knows.
Hebu tuende katika Zaburi 145.
Let's go to Psalms 105.
Tungeanzia 1 mpaka 7, lakini tunaanzia 3.
Or we could have started
Anza 3, Zaburi 145.
Amen.
Twamsifu Mungu kwa sababu ni mkuu.
We praise God because He's great.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kungekuwa na mtu mwingine tena ambaye ni mkuu kama Mungu, tungemtukuza huyo, lakini hakuna.
If you could have any other greater person like God, but we could have praised him, but there is none.
Nimeangalia, nimetafuta, lakini sijawahi kumwona.
I have looked, I've searched, and have not seen.
Zaburi 145.
Psalms 145.
Daudi anasema namna gani kuanzia 3?
What does David say from verse number 3?
Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Daudi aliyejua siri zake Mungu, alijua kwamba Mungu ni mkuu, lakini wengi hawamtambui.
David, who knew the secrets of God, he knew that God is great, but many doesn't know.
Si hivyo ndio anavyosema?
That is how he says.
Ama si hivyo ndio Pastor Charlie
Is that yes?
Amen.
Hakuna watu ambaye anamjua Mungu kama ni mkuu.
Now, there's nobody who knows that God is great.
Kwa hivyo ni siri kumjua Mungu, ni siri kumwelewa Mungu.
So it's a mystery to know God. It's a mystery to know God, to understand Him.
Bwana asifiwe. Na mjue na umheshimu na umkimbilie na uweke tumaini kwake.
Amen. To know Him and honor Him and run to Him and put your hope in Him.
Ni ngumu sana, ni wachache ambao wanajua.
It's so difficult. There are few who know that.
Ndio sababu Daudi alimjua Bwana, hata bibi yake akamtusi ya kwamba yeye ni mfalme mjinga ambaye unakuwa uchi mbele za watu.
And that's why David knew God. And the wife abused him that he was a fool.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni wachache wanayomtambua Mungu ya kwamba anafaa kuabudiwa.
So there are few who know God, that is worthy of the praise.
Ulimwengu inaabudu mwanadamu mwenzake.
The world worship, they worship their human being.
Ulimwengu inamwabudu hata shetani.
They even worship the devils.
Wanaabudu yale ambaye anaona.
They worship whatever they see.
Ile kitu ni mzuri.
If this thing is good,
Hii ni kwa sababu ameona uzito wake, ameona kung'ara kwake, lakini Mungu huwezi kumwona.
because they have seen the heavy. They have seen, but you can see God.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu hawamuoni, watu hawamjui.
Amen. So people can't see him. They don't know him.
Sisi ndio tuna siri, sisi ndio tunajibu, sisi ndio tunatumaini, kwa sababu tunamjua Mungu aliye ni mmoja tu, ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu,
We are the one who have the secret. We have the answer. We have the hope because we know him. God who is one, who is God, Jesus.
akipitia katika ukombozi wake.
When he was in redemption, we are the only one that we are the fool of this world.
Ni sisi tu ambaye ni wajinga ulimwengu huu. Bwana asifiwe.
Praise God.
Hata wale wavumbuzi wanasema wewe umemwona wapi Mungu?
Some say, the scientists say, where have you seen God?
Scientist. Bwana asifiwe.
Amen.
Bado wanamtafuta juu mbinguni mahali ambapo anaishi.
They are still searching for him in heavens where they could see him, find him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunamjua Mungu, sisi tunamuelewa Mungu, sisi tunamgusa Mungu.
We know God. We understand God. We have touched God.
Yeye anakaa ndani yetu.
He dwells in us. Amen.
Watu hawamjui, na unapomjua utamsifu, utamuinua kwa jinsi vile alivyo mkuu.
People don't know him. And if you know him, you will praise him. You will lift him in how great he is.
Ine inasema namna gani?
What does 4 say?
Kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitatangaza matendo yako makuu.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kuanzia kizazi kile ya Adam na Eve
From the generation of Adam and Eve, they are still worshiping God.
bado wanamwabudu Mungu. Hata sisi ambaye ni kizazi cha mwisho bado tunamwabudu Mungu, na wale watakuja nyuma yetu bado, kama Yesu hajakurudi, watazidi kumsifu Mungu kwa sababu yeye ni mkuu.
Even we, the last generation, we are still worshiping God. And those who will come after us, after Jesus, before Jesus comes, they will continue worshiping God because He is great.
Leo ilikuwa ni usiku, wewe ulikuwa nusu mufu.
Today was at night. You are half dead.
Bwana asifiwe.
Dead. Amen.
Lakini amekuamsha huyu Mungu wa ajabu.
But He has woken you up. He is a great God.
Kule natoka kuna vumbi tangu jana,
Where I come from, there is dust since yesterday.
hatujaona mvua, lakini hapa kuna mvua.
We have not seen rain, but we have rain here.
Huyu ndio Mungu ambaye tunamwabudu.
This is the God that we worship.
Yeye ana uwezo wa kupatia wengine, ana sababu.
He is able to give others, and He has a reason.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wanalia wakiabudu miungu zao.
People are crying, worshiping their idols.
Oh, huyu ana mali.
Oh, this has wealth.
Oh, huyu ana hii.
This has this.
Wanaenda wanamsalimia wakipiga magoti, lakini wanapokuja katika kanisa la Mungu unasimama kama ile miti ambayo imekorogewa na simiti.
They greet him while kneeling down. But when you come to church, you stand like a pole that is put is cemented. Amen.
Sawa.
Yes.
Ama nakukandamiza sana. Uko sawa? Amen.
Amen.
Ha? Mtu anakauka kweli kweli.
You are just stiff.
Mpaka anaweka mkono kwa, na watu wanamsifu Mungu yule aliyempatia yeye uzima.
And people are worshiping God. The one that gave him breath, he doesn't know that the breath belongs to God.
Ye hajajua ya kwamba pumzi ni ya Mungu, hajajua, hajaelewa,
He has not found that. He doesn't understand.
Amen.
hajui, anajijua yeye mwenyewe.
He or she doesn't know. He just knows himself.
Akitembea chini anakanyaga majestically,
When he was walking, he's walking majestically.
hajui anakanyaga kaburi lake.
He doesn't know that he's stepping on his grave.
Tembea pole pole, tembea pole pole, kuna kaburi hapa.
Go slowly. Go slowly. There is a grave here. Amen. Amen.
Ye anatumainia kesho, ye amepangia mwaka ujao, hajui Amemwambia kesho ndiyo mwisho.
He has hope tomorrow. He has Last year, he doesn't know that God has said tomorrow is the last day.
Mwabudu Mungu, mwelewe Mungu.
Worship God. Understand Him.
Sasa ile Peter anaanguka hapa,
When Peter is jumping here,
wengine wanasema ati Peter amepagawa.
some say that he is crazy.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anapokanyaga bench ambaye tu imetengenezwa na mkono ya mwanadamu, lakini anahitaji kwamba wewe upate kusikia, upate kuelewa ya kwamba yule Mungu tunayemwabudu ni mkuu, ana uwezo, amekupatia uzima,
When he goes up to the bench, and that is made of man, but he wants you to hear, to understand that God we worship is a great God. He is able. He has given you a breath, life.
anajua kesho yako, anajua leo yako.
He knows your tomorrow. He knows your today.
Bwana asifiwe. Kwa nini usimtukuze?
Amen. Why can't you worship Him?
Wa billionaires wako katika hospitali, wamejaribu madaktari wote, wewe huna tandururu.
Billionaires, they are in the hospitals. They have tried all the medicines and doctors, and you don't have even a single cent.
Hata ukienda hospitali saa hii huwezi kuwa admitted.
If you go to the hospital, you not.
Lakini Yesu anajua, yeye ndio jibu, yeye ndio mwamba, amekupatia uzima bure.
But Jesus knows. He is the answer. He is the stone.
Kwa nini nisimtukuze?
Amen. Why can't I worship Him?
Yeye anaweza.
He is able.
Hii tano nasema namna gani?
What does 5 says?
Nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu.
Ehe. Amen.
Amen.
Kwa nini nisifikirie?
Why don't I think?
Na baada ya kufikiria maajabu na matendo yake, hakuna, sina pesa ya kumpatia.
I think of His works. I don't have money to give him.
Pesa ni yake, kila kitu ni yake, uzima ni wake, nitamtukuza.
Money belongs to him. Everything belongs to him. Life belongs to him. I will worship him.
Hiyo tu ndio naweza kupatia Bwana kwa roho na ukweli, sio kinafiki.
That's the only thing I can give him. In truth and spirit, not faking.
Amen.
Missionary siku moja juzi anauliza, na nyinyi vile mnavyoruka, je, ni ukweli ama mnaruka muonekane?
And missionary one time he's asking, the way you jump, is it true or you are just jumping to show people? I meant to be seen.
Hizo ni maswali nataka ujiulize mwenyewe.
Those are some of the questions I want you to ask yourself.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amina.
Usiruke ya kwamba uonekane unaruka.
Don't jump to be seen that you know how to jump.
Usiimbe kwa sababu unaona mwingine akuone.
Don't sing so someone can see you.
Ruka Mungu akuone.
Jump that God will see you.
Ruka Mungu akuone.
Jump to be seen by God.
Yeye ndiye anajibu.
He has the answer.
Yeye anaelewa shida zako.
He understands your problem.
Na hakika unaporuka yeye atakujibu.
For sure when you jump, for sure he will answer you.
Wangapi ni wagonjwa mahali hapa?
How many are sick here?
Sitaki mkono wako wewe mwenyewe.
I don't want to see your hand.
Lakini utapomwabudu Mungu katika roho na ukweli, hakika Mungu atagusa maisha yako.
You alone. But when you start worshiping God in truth and spirit, God will touch your life.
Utatoka hapa bila ugonjwa.
You will come out of here free of sickness.
Lakini utapokaa vile ulivyokuja, je, utapata uponyaji?
But if you stay the way you came, will you receive the healing?
Ikiwa mtoto ambaye ni mdogo anapoona baba yake ama anapoona mama yake anapokuja kutoka sokoni, anajua kwamba kuna ukombozi siku ya leo.
If a child that is young, when he sees his father or sees the mother, when she comes from the market, he knows that there is a salvation today.
Atakimbia ashike ile mkoba
He will run and take the bucket
na amuulize mama, umeleta?
and ask, Mom, have you brought something?
Kwa sababu anatumaini mahali pale.
Because he has hope here.
Kwa hivyo siku ya leo Yesu yu mahali hapa.
So today, Jesus is here.
Je, unatumaini ya kwamba amekuja amekubebea kikapu chako?
Do you have hope that he has carried your bucket?
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Basket.
Unajua zamani nilikuwa napendaga sana kwenda kuwinda ndege.
You know, those days I used to go to hunt birds.
Saa ile ndege inapoleta chakula kwa watoto wake,
So when the bird is bringing food to the young,
na amekuwa katika ile inaitwa namna gani nyumba yake kizungu, nest, utakuta kwamba kuna ndege 13, 4, 5 mahali pale,
nest, you'll find that there's 10 birds there.
lakini anapokuja tu juu ya miti na ameweka chakula kwa mdomo yake, kila mtoto analia mahali pale.
But when he just lands to the tree, on the tree and put the food in the mouth, every child will cry there.
Bwana asifiwe. Kwa nini?
Amen. Why?
Kwa nini sisi tusimlilie Bwana?
Why can't we cry to God?
Kwa sababu yeye ndio anajibu, iko kwa mdomo yake.
Because he has the answer. It is in his mouth.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hapa kufurahisha mtu.
We didn't come here to please someone, anybody.
Ole wako kama umepotea, siku ni leo.
If you have lost,
Uelewe ya kwamba umekuja kumtukuza Mungu.
I want you to understand that you've come to worship God.
Umekuja. Hebu tuendelee.
Let's continue.
6 inasema namna gani?
What does 6 says?
Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Daudi yeye anasema ukuu wa Mungu ndio yeye atakuwa akitaja.
David is saying that he will say how great God is.
Jinsi vile Mungu ni mkuu, watu wataanza kufanya sifa za Mungu.
God will start praising God.
Pengine ataitumia katika hali isiyofaa,
People will start praising God. Maybe they will use it in an unworthy place.
kwa sababu Mungu akitoa yale ambaye amempatia, yeye hatamwabudu Mungu tena,
Because if God gives out what he has given him, he will not praise God again.
hatamwabudu Mungu tena.
He will not praise God again.
Ile mali ambayo amepewa inapopotea, hatamwabudu Mungu tena.
If you have given wealth, when it goes away, he will not worship God.
Lakini Daudi anamwabudu Mungu hata akiwa na njaa, hata akiwa na shida, hata akiwa yeye ni mgonjwa, atamwabudu Mungu jinsi Mungu ni mkuu.
But David is worshiping God. Even if he's hungry, even if he's have troubles, even if he's sick, he will worship God the way God is great.
7 inasema namna gani, ndugu mpendwa?
What does 7 says, my brother?
Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimba haki yako.
And you will sing of his righteousness.
Mtaimba haki yake Mungu, si ndio? Na wahubiri mtahubiri matendo ya Mungu.
And preachers will preach the great work of God.
Tusihubiri mambo zetu, tusihubiri mawazo zetu, tusiimbe ukuu wa vile Mungu.
Let's not preach our things. Let's not preach our thinking.
Si mnajua ulimwengu wanawacha kazi ya uimbaji, wanaimba, si ndio?
You see how people of the world are.
Wanaimba shetani kwa sababu kuna nini?
They sing because there is money.
Kuna pesa.
And are you seeing me?
Unaniona? Bwana asifiwe.
Amen.
Msiwache, tumuimbe Mungu wetu, tuhubiri Mungu wetu.
Don't quit. Let's worship God. Let's preach our God.
Yeye ndio mkombozi, ametoa damu yake kutukomboa.
He is our deliverer. He gave his blood to deliver us.
Ni yeye tu. Tusihubiri mambo zetu.
Let's not preach our own thinking.
Daudi anatuonya.
David is warning us.
Bwana na asifiwe.
Praise the Lord.
Wandugu, Bwana asifiwe.
Brethren, praise God.
Ninawasukuma sana,
Am I pushing too much?
ninawakanyaga miguu.
Am I stepping on you?
Kuna mtu ana kidonda,
Do you have someone with a wound?
itoe mbali karibu na mimi.
Remove it away from me.
Viatu yangu iko na msumari kwa sababu ya kwamba ni mzee sana.
Because I have my shoes are very old. They have nails.
Ziko na msumari hapo chini, zitakudunga.
They have nails down. It will step on you.
Kwa hivyo weka kando sana.
Amen. We put it aside.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tutamsifu Mungu hata kama mimi naenda kufa,
We will worship God even to the point of death.
hata kama kesho ndio siku yangu ya kwenda, lakini bado nitamtukuza Mungu kwa sababu nitapoenda katika utukufu wake bado nitarithi ufalme wa mbinguni.
Tomorrow is my last day. But if you are praise God, because if I go to his glory, I will inherit the kingdom.
Kuishi kwangu hapa ulimwengu ni faida
Living here on earth is a gain, and dying is a gain.
na kufa pia ni faida. Sina hasara, ninatumaini hapa na mbinguni.
I will not lose. I have hope here and even in heaven.
Amina.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hata niko sawa,
I'm okay.
sina mali, nimetoka na kila kitu yangu.
I don't have wealth. I've come out with everything.
Sina kitu nimebaki, niko sawa.
I don't have anything left. I am sober.
Elfas ni urongo.
Elphas, is that true?
Unajua Elfas ni rafiki yangu sana,
You know, Elphas is my friend.
tumejuana kabla miaka hata kama 30 zaidi ya hiyo katika wokovu huu.
We have known each other for 30 years in this salvation.
Kwa hivyo ananielewa, namjua.
So he understands me. I know him.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni siku ya kwenda huko wanasemaga 6
When we will go there, they say
deep ama na hivi, ilingana ile size yako.
six deep or and he.
Wengine wako futi 4,
Some of you are 4 feet, but it must be 6.
lakini lazima 6. Utateremshwa na ile mali yako, hata kama uko na nyumba kama Kenyatta Conference Center,
You be troubled. You not, huh?
hata kama uko na nyumba kama Kenyatta Conference Center, hutazikwa nayo.
If you have a house like Kenyatta Conference, you will not be buried with it.
Dada huyo ananipenda sana.
This sister loves me so much.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasemaga kwamba yeye ni mhubiri wangu.
You say that you are my preacher.
Yeye alisema, alinihubiria, lakini siku ya mwisho anasema kwaheri mpendwa, tuonane.
She said that she preached, but the last day, he said, bye-bye. He said, let's see each other.
Lakini Yesu hataniwacha, hata nikiwa kwa shimo, hata nikiwa wapi, yeye hataniwacha.
But Jesus, he will not leave me. When I'm in the grave, even wherever I am, he
Hadi mwisho wa dahari.
Until the end.
Yeye tu ndo rafiki mpendwa.
That is the only friend.
Oh.
Oh.
Asante ndugu.
Thank you, brother.
Mungu ni mkuu. Ama jibu yako ilikuwa inasemaje?
God is great.
Ama ulikuwa unaimba tu?
Or what was the song? Or were you singing just are you meaning it?
Ulikuwa unamaanisha? Yeah? Ulikuwa unamaanisha? Sawa.
Okay, I thank you.
Hey, tuabudu Mungu hata kama kulala hapa.
Hey, let's worship God. Even if we will sleep here.
Unajua niko na rafiki yangu mpendwa.
You know, I have my friend,
Alikuwa babu ya Karanja.
the grandfather to Karanja.
Tulikuwa tunakujaga hapa Wednesday.
We used to come here on Wednesday, and people were leaving us here.
Na watu walikuwa wakituacha mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiangalia namna tunaona kwamba kuna giza.
If you look outside, it was dark, but we were worshiping.
Lakini tulikuwa tunaabudu. Huyo ndo alikuwa mzee rafiki yangu.
He was a elder, a friend.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wataenda katika mkutano zao saa 8?
How many will go for their meetings at 2?
Ameshapanga.
They have already planned.
Ana diary.
They have their diaries.
Lakini Mungu amekupangia nini?
But what has God planned for you?
Oh, kumbe tunaendelea.
So we are going on.
Saa pia inaenda.
The time is going.
Ndugu, ulichukua wakati wangu, sijui nitaipata namna gani.
Brother, you took my time. I don't know how you
Zaburi 145.
Psalms 145.
Tunamwabudu Mungu kwa sababu yuko so mercy.
We worship God because you are rehema.
Yeye ana rehema mingi.
He is mercy.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi kama mwanadamu,
Me as a man,
uliza huyu rafiki yako, huwa saa ingine ananikimbia,
sometimes I run away from him.
si ndio?
Yes.
Hata saa hii unajua, si ndio?
Even now, I know.
Lakini Mungu ana rehema mingi.
But God has mercy.
Hata ukimtendea yapi bado anakupenda tu.
No matter what you do to him, he still loves you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ana rehema mingi.
He is full of mercy.
Yeye ana rehema mingi.
He is full of mercy.
Hebu nilisema usome ngapi?
Nane.
What did I say?
Hebu soma.
Nane.
Read 8, Psalms
Hebu soma.
Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
145.
Bwana asifiwe. Huyo ndio sababu tunamwabudu.
Amen. That's why we worship him.
Hata kama nimekosea, nimekosea, bado namkimbilia nikijua kwamba atanisamehe.
Even if I'm going to a mess, I'm still running to him, knowing that he will be merciful.
Si kwamba nimeiba, si kwamba nimetenda dhambi, kwa hivyo sasa naenda kuomba msamaha.
Not that I've stayed, not that I've sinned. So I'm going to plead for mercy.
Hapana.
No.
Paulo anasema kwamba niliteleza, niliteleza, lakini hajaanguka.
Paul said that but he was not down.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni wa rehema.
Our God is merciful.
Yeye anatujua, yeye anajua shida zetu.
He knows us. He knows our problems.
Kwa nini basi usumbuke na shida zako siku ya leo?
Why are you troubling yourself with your problem?
Ikiwa Mungu wetu ana rehema, yeye anajua shida zako, anajua mahitaji zako, mwabudu akifanya kazi ndani yako, akikuponya.
If our God is merciful, He knows your problem, He knows your need. Worship Him. When He's doing work in you, He will heal you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usije mahali hapa ya kwamba uje uombewe.
Don't come here to be prayed.
Hapa uko na nafasi baada ya hapa.
You still have time after this.
Mwabudu Mungu wako na mwambie kile ambaye unahitaji.
Worship God and tell Him what you want.
Unapokuja mahali hapa ni kumshukuru Mungu.
When you come here, it's just giving thanks to Him.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wanakuja hapa akifunga macho yao mpaka amekaza mpaka meno na anataka aombewe.
Many come here closing their eyes. Now they have, and they want to be prayed for.
Wewe ndio unajua shida zako, nguvu zako ziko katika ulimi wako.
You know your problem. Your power is in your tongue.
Mwabudu Mungu.
Worship God.
Na kama huwezi, kama una magonjwa yale ambaye yanakuzuia kuabudu Mungu, mwambie Bwana, nataka kuabudu wewe, lakini niondolee haya magonjwa ya kwamba niweze kuabudu wewe.
And if you have sickness that is hindering to worship God, tell God to heal you. And remove this sickness that I will worship you.
Magonjwa yataanza kutoka ndani yako, na wewe utamuabudu Mungu wako na utamuinua Mungu wako.
You start seeing sickness going out, and you worship God. You lift your God.
Wakati huo anakuponya, wakati huo anakuinua.
When He's healing you, He's lifting you.
Kuna nguvu katika ulimi wako.
There is power in your tongue.
Amen. Si tunakuja hapa, Bishop niombee.
Don't just go, Bishop, pray for me.
Oh, ninakufa.
Oh, I'm dying.
Kufa basi.
Die then. Die then.
Mwambie Mungu, nipatie nafasi nikuabudu.
Tell God, give me a chance to worship you.
Ukinipatia uponyaji siku ya leo, mimi nitaolala si kanisani mwako.
If you give me healing today, I will sleep in your church
Uone kama hata kuponya.
and see if he not heal you.
Mimi nitakuhubiria, mimi nitakuimbia.
I will preach. I will sing for you.
Mungu atakuongezea siku.
God will add a day for you.
Si ati oh, ninawacha bibi yangu hajazaa,
Not, oh, I've left my wife has not given birth.
gari yangu haina plate number.
My car doesn't have a plate number.
Aya. Mwabudu Mungu.
Worship God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwabudu Mungu kama ungali hai.
Worship the Lord. If you are alive, when you are alive.
Bwana nafurahi kwa yule msichana yuko pale.
Amen. I give that to that sister.
Yule ambaye kuna black na red.
There's black and there's red.
Niliona hata yeye ndiye alifanya nianze kuabudu pia.
She made me to worship.
Niliona kwamba hata kama mwingine alikuwa karibu na yeye, angempiga kofi kwa sababu hajui, hakuwa amejua.
So if there's someone near her, she could have slapped him or her because she didn't know, because she didn't know.
Yeye alikuwa anatukuza Mungu.
She was worshiping God.
Amen.
Unaona wengine watu wanatukuza Mungu lakini yeye yuko katikati.
You see,
Yeye Mungu ni watchman.
God is a watchman.
Hatutaki watchman ndani ya kanisa.
We don't want watchman in the church.
Huo wakati inafaa wewe pia uabudu. Kwani wewe umekuja kufanya nini?
You have to worship God. What have you come to do then?
Bishop anza kuandika watchman ndani hapo wewe.
Bishop starts hiring watchmen in this here.
Tujue kwamba huyo ni watchman. Yeye anafanya anangojea mshahara mwisho wa mwezi.
We know that this is a watchman. They are waiting for salary at the end of the month.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yeye ana kila kitu.
He has everything.
Yeye anatutosheleza.
He is enough for us.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
19 inasema namna gani?
What does the same Psalms 145:19.
Zaburi hiyo hiyo tu.
Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa.
Nani ana masikio?
How many of you have ears?
Nani ana Biblia?
How many have Bibles?
Nataka kila mmoja arudie mahali yako, kanisa nzima.
I want everybody to repeat there, every church, even if you have your phone.
Hata kama uko na simu yako, kama inataka kuhang, hebu ifunge, isilete hapa muziki. Zaburi 145:19.
If it's hanging, don't. Psalms 145 and verse 19.
Hebu tuende tusome pamoja kila mmoja wetu.
Let's read together, everyone.
Sababu ya saa ninawasamehe.
Because of time, I'm forgiving you.
Lakini ningeita Mama Kenya haja hapa, yeye ndio mwalimu ambaye ana ujuzi.
I could have called Mama Kenya here because
Angaa aongoze nyinyi mpate kusoma hiyo haki.
to lead you on that.
Ya kwamba muweze kuelewa Mungu anasema nini.
Understand how God is saying.
Ye, hebu rudia.
Speak, repeat.
Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia.
Atafanya nini? Matakwa yako. In general, chochote ambayo unapitia,
They are desires. Everything that you're going through, it doesn't matter if it's sickness, being pressed down, what will he do?
haijalishi ni ugonjwa, haijalishi kufinyiliwa, yeye atafanya namna gani?
Atawafanyia matakwa yao.
Atafanya. Nani atafanya?
He will fulfill. Who will do?
Sio mimi,
It's not me.
sio mimi.
It's not me.
Usidanganywe uanze kuniabudu Mungu.
Don't be lied to worship me.
Mimi sina uwezo.
I am not able.
Uwezo nilio nao ni hiki, ya kueleza na kufundisha ya kwamba kuna mmoja aliyemjua ambaye ana nguvu na uwezo.
The only ability I have is to teach you and know. If there's one who has power, if you do his will, he will do your will.
Ukifanya mapenzi yake, yeye pia atafanya mapenzi yako. Ni vice versa.
It's vice versa.
Patie na yeye akupatie.
Give him and he'll give you.
Ndio umejua.
You have known it.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumwabudu Mungu.
So let's worship God.
Nilisema mzee alikuwa, watu walikuwa, tulikuwa tunapendaga Wednesday, yeye anakaa hapa
We used to like, on Wednesdays he used to sit there.
na mimi anaomba hapa na mimi naomba hapa.
He's praying here, and he was praying here.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa akisema amen na mimi niseme amen, ukiangalia kanisa tunaona benches.
So when he says amen, and I say amen, when we look at the church, we see benches.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wameenda wapi?
People have already left.
Wameenda nyumbani. Na wakati huo tulikuwa tunakuja kuabudu tu,
They have already left home. And we used to come and worship only.
sio neno, sio runeno.
Not the word, not word, just worship.
Kuabudu, baada ya kuabudu ni kuomba.
But after worshiping, we pray.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tukitaka watu wakeshe,
If you want people to come for Kesha here, I'll come with the cow and I'll slaughter it.
nitakuja na ng'ombe na mimi nichinje. Hii kanisa watu watajaa mpaka hiyo nyama ishe, lakini hawajui Yesu ana uponyaji ambaye haishi, na kile ambaye unahitaji wewe unahitaji za kimwili.
This church will be full until the meat will be out. But they don't know how God is a healer. He's still there. And that is what you want. You want for the flesh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo nimewakanyaga sana, wacha nitoke hapo niende mahali nyingine, lakini hutaisahau kwa sababu ina alama kwa mguu yako.
I've stepped too much on you. Let me go out of there. Let me go in another session. But you not forget, because it has a mark in your leg.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tufanye nyumba ya Mungu kwa nini?
Let's make the house of the Lord to be.
Hamjui.
You don't know.
Sitaki kumwambia Pastor Charity haya. Tufanye hiyo ni nyumba ya nini?
We make it to be the house of prayers.
Unabahatisha. Hebu sema pande hii, pande hii, pen na huko na huko.
Say it. This side. Yes.
Namwambia tufanye hivyo, ndio vile anavyotaka.
Let's do it. That is what God wants.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Yesu alisema namna gani?
What did Jesus say?
Mathayo 22:37. Karibu namaliza. Asante Joseph. George, umefanya kazi yangu kwa rahisi, si ndio?
Thank you, George. You made my work to be easy.
Huko watu unaharibu wakati. Najua wengine walikuwa wamekasirika ati oh, George anaenda saa moja, saa robo inaelekea, na mwalimu angekuwa ulinifanyia kazi mzuri.
You know, some were mad and saying that George was just going.
Umeipata?
Amen.
Inasema namna gani?
Matthew 27.
Nasema hivi, akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Nani alikuwa anasema hivyo?
Who was saying that?
Nani alikuwa anasema?
Yes.
Akiambia kina nani?
Who was he talking to?
Wajua watu wengine walifikiria kwamba Yesu alikuja kuharibu amri zile ambaye Bwana Mungu alimpatia Musa. Wale wamesikia, tuendelee. Kwa hivyo watu wanafikiria kwamba kuna mabadiliko,
So people think of change.
lakini Yesu anaambia kwamba amri ya kwanza.
But Jesus is talking about the first commandment.
Nafurahia Bishop kusimamianga mahali hapo.
I'm happy for Bishop for being in that stand.
Hawezi kuchelewa miezi mitatu minne bila kanyaga mahali hapo,
He can't go 3 or 4 months before stepping on that.
ya kwamba lazima amri ya kwanza, na bado inabaki tu ya kwanza, na bado haijafutiliwa.
The first commandment. And he still made the first one. And will not go out.
Umwabudu Mungu wako kwa akili yako, kwa nguvu yako, sijasema pesa yako.
Worship your God. All your minds. All your minds. I've not said money.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hana haja hiyo, anataka wewe.
He doesn't need that. He needs you.
Saa ile unamwabudu Mungu, hata Peter akija kifanya namna hii hutasikia, kwa sababu akili yako iko ndani ndani kabisa kwa Yesu,
When we worship God, when I come and do this, you not hear, because your mind is in Jesus.
na Yesu uko ndani ndani kwako, na wakati huo kuna vitu vinafanyika.
And Jesus is deep in you. And in that moment, there's something happening.
Kama ni unga inaingia kwa maji moto, kuna ugali ambaye itatoka na italiwa.
If it's unga, it gets into hot water. There is ugali which will come out of there and you will eat it.
Hiyo ndio mnapenda sana.
That is what you love so much.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati huo kama una mahitaji mbele za Bwana, yeye atajibu mahitaji zako.
But you have need before God. He will answer your prayer.
Kama umefinyiliwa, wakati huo unapomwabudu Mungu katika roho na ukweli, yeye utapata uponyaji wako, wewe utapata kuinuliwa kwako, wewe utapata baraka zako, wewe utapata tumaini.
If you are pressed down, when you start worshiping God in truth and spirit, He will heal you. You'll be lifted. You'll receive your blessings. You'll receive hope.
Saa ile unapomwabudu Mungu.
When you start worshiping God,
Yesu alisema namna gani katika ile 23?
what did Jesus say in 4:23? John 4:23.
Yohana.
John,
Yesu ndiye anasema
Jesus is saying,
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu Kama hao wamwabudu.
mwabudu katika roho na ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neno inasemangwa mahali wawili watatu kuna nini?
There is a word we normally say where there is three or two,
Mungu yuko katikati yao.
Mungu. Kwa hivyo tuko zaidi ya tatu.
God is in that midst.
Kwa hivyo mimi na huyu pamoja na huyu, yeye yuko katikati yetu.
We are more than me together with him. God is in our midst.
Kwa hivyo hapa Mungu yuko katikati yetu.
So here, God is in our midst.
Kwa hivyo siku ya leo nataka kukumbusha ya kwamba Yesu akutafuti.
So today, I want to remind you, Jesus is not looking for you.
Bwana asifiwe.
Amen.
La, wewe umtafuti Yesu,
Oh, you are not looking for Jesus, but he's looking for you.
lakini yeye anakutafuta. Yeye yuko katikati yetu, lakini atakuwa hapa juu.
He's in our midst, but he'll be up here.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akitafuta wale wanaomwabudu katika roho na ukweli.
Looking for those who are worshiping in truth and spirit.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Atakuwa mahali hapa akitafuta.
He will be here, looking, finding.
Kwa hivyo unafiki, chochote ambaye unachokifanya, yeye atakucheka akiwa mahali hapa.
So, hypocrisy, anything that you do, he'll be laughing while he's here.
Kwambia huyu mwerevu sana.
Say, this is so much.
Ni mwerevu, ni mwerevu. Wewe utajua Bwana asifiwe.
Is so much wise. Amen. Amen.
Anajifanya kujikanganya.
He is pretending to confuse himself.
Na atakupatia kile ambacho unatafuta.
And he will give you whatever you are looking for.
Utarudi vile ulivyokuja.
You'll go back the way you came.
Alafu utaanza kuwa na maswali. Ati huyu Mungu mna Bishop alihubiri kwamba anaponya.
And you will have question. This Bishop preached that this God heals, he lives.
Yeye anainua. Mbona nimekaa pale sijaponywa?
Why am I staying there and I'm not healed?
Yeye alikuwako.
He was there, he was there.
Kuna nyimbo nyingine nasema kwamba wakati ambayo tunafanya nini wewe ndio mwimbaji. Wakati tunapoimba usinipi ama inasema usinipite.
When usinipite, usinipite, Mwokozi, unapodhuru wengine, usinipite.
Ehe. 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 Usiwe hivyo mnafiki.
Don't be that hypocrite.
Bwana asifiwe. Wewe mwabudu Mungu.
Amen. Just worship God.
Wewe muinue Mungu.
Lift God.
Hata ukikufa kwa kuimba, muinue Mungu, mwabudu Mungu.
Even if you die while worshiping, just worship God.
Yeye atakuona mahali panapoishi.
Worship God. He will see you at your point.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Na atakujibu.
And he will answer you
Mnasema anajibu kwa
kwa wazi. He will answer in public and he will give a testimony.
na utatoa ushuhuda. Nilikuwa mwanzo utatoa ushuhuda.
You will not even give a testimony.
Si unaona na mimi natoa jasho.
You see, I sweat.
Una haja kuuliza ile jasho. Si wewe unaona?
Do you have to ask? You are seeing it.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tumwabudu Mungu wetu.
Let's worship the Lord.
Usimwabudu. Unajua saa hizi watu wanatembea
You know, people are walking,
wakitafuta wale MCA, MP, president.
are finding for the MCS, MP, president.
Akiita yeye hata karibu arambe chini.
When they are called, they can even
Ramba, hiyo iko kwa kizungu.
huh? Leak and ramba.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi watamwabudu Mungu siku ya leo?
How many will worship God today?
Wangapi wanahitaji siku ya leo?
How many have needs today?
Wangapi wamejua njia ya kupata majibu?
How many have known the way to get their answer? Amen.
Wewe ndio utatuongoza leo. Nani anatuongoza?
Yes. Helen.
Eh?
Helen.
Helen.
Yes.
Helen. Mungu akubariki.
Amen.
Kuna kazi ngumu.
You have a hard job.
Hawa watu wafike katika climax ya kwamba wamguse Yesu.
These people should go to the climax to touch God and bring him today.
Tumlete hapa chini siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusipomwona Yesu hatutoki hapa.
If you will not see him, you will not go out of here.
Usirudi na magonjwa zako.
Don't go back with your diseases.
Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here.
Tusimameni pamoja.
Let's stand in Jesus.
Yesu yuko mahali hapa.
Jesus is here.
Yeye anatafuta wale wanamwabudu katika roho na ukweli, aweze apate kuwapatia hao majibu yao.
He is looking for those who worship him in truth and spirit and give you an answer.
Hebu shukuru kwa ajili ya neno siku ya leo.
Just give thanks because of the word today.
Hebu shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Bwana umekuwa mwema.
Oh God.
Hakuna mwingine wa kuabudiwa bali ni wewe tu. Tumekuja kuabudu siku ya leo Baba. Shetani mwovu,